Tobias Kifaru, tuanze kwa wewe kutuambia kitu gani hasa ambacho kilitokea katika mchezo wenu dhidi ya Geita Gold, ambapo mara baada ya mchezo kumalizika, upande wa benchi lako la ufundi pamoja na wachezaji waligomea mahojiano mara baada ya mchezo. Pengine ni kitu gani ambacho kilijitokeza na kupelekea hali ile kwa timu yako ya Mtibwa Sugar?
Niseme timu imerejea. Tutakuwa na mijadala kuhusiana na masuala mbalimbali ndani ya klabu. Tutakuwa na mazungumzo ya usuyo michezo miwili ambayo tumetoka kuicheza. Mchezo wa kwanza tukicheza pale Ushirika Moshi tukaweza kutoka kufungana goli 1-1, na mchezo mwingine tuliwafuata wachimba madini pale Geita tukaweza kufungwa goli 1-0. Hakika niseme tu kwamba ligi daraja la kwanza ni ngumu. Niombe tu kwa shirikisho la soka kuangalia namna ya kutuma wawakilishi kuja kufuatilizia michezo hii ya michuano ya Championship, kuhakikisha kwamba michezo hii inafanyika kwa kufuata sheria 17 za mchezo wa mpira hapa nchini. Imekuwa na kasoro mbalimbali ambazo tumeshuhudia hata katika michezo miwili. Hiyo bado kuna shida ipo. Nadhani kikubwa ni kutafuta wawakilishi kufuata kuona michezo hii inafanyika katika sheria zile za mpira 17, tuweze kuona timu ambazo zinapanda kutokana na uwezo wake, tuone ligi nzuri, ligi ambayo inavutia mashabiki ambao wanakuja kushuhudia michezo ya Champions League. Kila mtu anataka kutumia nyumbani, unakuwa na ukiukwaji wa sheria.
Kifaru, labda pengine ukituambia tu moja kwa moja, pengine ninyi kama club hamkuona namna nyingine bora ya kuwasilisha kama kuna jambo ambalo halikuwa sawa kuliko kutofanya mahojiano mara baada ya mchezo kama ambavyo kanuni na taratibu za michuano ya NBC Championship zinahitaji?
Niseme tu kwamba kama ambavyo nimetangulia kusema, mchezo wa mpira unapendwa, lakini unapopendwa basi sheria zile 17 zifuatwe ndani ya dakika 90. Sasa kile ambacho kimetokea hakikuwa cha mpira.
Kama hamkuridhishwa, kuna hatua yoyote ambayo mmeamua ninyi kama klabu mtaichukua kutokana na vitendo hivyo ambavyo wanavitaja sio vya kiungwana?
Waswahili wanasema maji yakimwagika yazoleki. Huko tumefunga, tumesahau. Sasa tuna focus maandalizi kwa ajili ya michezo mingine ya Championship. Katika michezo miwili ambayo tunakwenda kuicheza nyumbani. Maandalizi yako kwenye kiwango bora. Tunacheza mchezo wetu saa 8 Jumamosi na tumechukulia muda ule saa 8 kamili, na sisi tunaanza mazoezi ili kuweza kuzoea hali ya kijua ambacho tutakutana nacho katika mchezo ambao tunaucheza Jumamosi, mchezo ambao utapigwa saa 8. Kwa hiyo wiki yote tutakuwa na muda wa kuzoea mazingira ya jua kali, ili mchezo wetu tuone kama tunacheza Jumamosi, tuone mazingira ambayo hayajatuweka tofauti na kile ambacho tunakiandaa nacho. Kwa hiyo niseme tu tuko kwenye matayarisho mazuri kwa ajili ya mchezo wetu unaofuata.
Mchezo wenu uliopita tulishuhudia kwenye benchi la ufundi ukiwa na mabadiliko kidogo. Kocha Awadh Juma Maniche hakuwa sehemu ya benchi la ufundi. Kuelekea katika mchezo huu, pengine tutarajie pia kuona mabadiliko mengine, Awadh Juma atakuwa amerejea ama hata kuwepo. Lakini pia vipi kuhusiana na swala zima la kocha mkuu wa kudumu, ni kipi ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa kwa upande wa kikosi chenu?
Awadhi Juma amerejea tayari na ndio ambaye amepewa jukumu kubwa la kusimamia klabu ya soka ya Mtibwa baada ya kuondoka kwa mwalimu Meles Medo ambaye ametimukia kufundisha Kagera Sukari, na mpango bado wa Mtibwa kufanya maamuzi ya kumpata kocha mwingine bado hili tunamwachia mwalimu tuweze kuona michezo miwili ambayo tunaicheza nyumbani, Awadhi amekopi nini kutoka kwa mwalimu Meles Medo, na naamini matayarisho ambayo sasa anayafanya mwalimu Awadhi Juma Maniche ni maandalizi ya michezo miwili. Endapo atafanikiwa kuongoza vema katika michezo miwili Awadhi Juma, naamini uongozi utaridhishwa, utampa jukumu la kuendelea kukinoa kikosi hiki cha Mtibwa Sugar. Endapo hataweza kuongoza vema, naamini uongozi utakaa chini kuweza kuona namna ambazo tunapata kocha mkuu na sio wa kutoka ndani ya nchi, tangaza nchi mbalimbali kumpata mwalimu ambaye atakuwa na CV kubwa ambaye atasimamia masuala ya klabu ya soka ya Mtibwa Sugar. Hatufikirii kuchukua Watanzania, tunafikiria kuchukua nje ya Tanzania.
Shukrani sana Tobias, na nikutakia kila heri katika maandalizi ya michezo mingine ambayo inafuata michuano ya NBC Championship.
Asante.
TV3. TV3. Game on.